Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia hii. Eh? Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa za mwili na tamaa za macho, eh? Haya mambo mawili bila shaka yako sana katika ulimwengu wa vijana. Kumbe na nini mnathibitisha kabisa, eh? Nathibitisha katika hali ya ujana. Mambo hayo ni kati ya mambo ambayo yanayowapa vijana changamoto. Sasa Yohane anatuambia kwamba msipende mambo hayo, msipende mambo hayo. Ni vizuri mtu akafanya nini? Akajitahidi, akajitawala. Akajitawala. Kijana awe na uwezo wa kujitawala ili asisombwe na mambo haya mawili. Mambo haya mawili ambayo yapo sana katika ulimwengu wa vijana. Ukisali, ukijikabidhi kwa Mwenyezi, basi utajikuta unapata nguvu ya kuweza kushindana na haya mawili. Sawa, udhaifu wa kibinadamu upo. Yawezekana kuna mtu ambaye amekuja hapa labda kuvutwa sana kuja kumshukuru Mungu au kumwomba Mungu, lakini amekuja kuosha macho. Yawezekana. Inawezekana kuna mtu anasema ngoja niende Bagamoyo nikaoshe macho. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana kuondoa matongotongo kwenye macho. Yawezekana. Kuna mtu ambaye labda ametoka huko kwa lengo la lengo hilo. Sasa Yohani ndio ametoa tahadhari, tusishabikie mambo hayo. Ni mambo magumu, lakini kwa neema ya Mungu inawezekana kabisa kuyatawala hizi tamaa za kimwili pamoja na za macho. Tunaweza kuzitawala kwa msaada wa Mungu. Bila msaada wa Mungu kwa kweli inakuwa changamoto ni kubwa, unaweza kujikuta unasombwa.